Usiku wa kuamkia Agosti 31 mwaka 2024 zimefanyika tuzo za Malkia wa Nguvu Kanda ya Kati ambazo zimefanyika jijini Dodoma katika ukumbi wa Mabeyo Complex, ambapo malkia saba wa nguvu kutoka mikoa mbalimbali inayowakilisha kanda ya kati wametunukiwa tuzo hizo. Katika tuzo hizo malkia hao ni pamoja na Raha Alois kwenye tuzo ya kilimo biashara, Happy Agustino maarufu kama Nia Mi, yeye amepata tuzo ya sekta ya biashara ya chakula, Imasiana Elkana Mbulagwisha maarufu kama Siana Events, yeye kapata tuzo ya sekta ya mapambo. Ntegenjwa Hosea, yeye amepata tuzo katika sekta ya utumishi wa umma. Mwalimu Sheila Hamisi, yeye amepata tuzo ya mwanamke mwenye ushawishi. Ustawi wa jamii amepata Hilda Kalisa, na Neema Aslayo yeye amepata tuzo ya mjasiriamali bora. Nje ya ukumbi tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya malkia wa nguvu ambao wamepata tuzo hizo na wamezungumza namna ambavyo wamezipokea na kipi ambacho kimetoa ushawishi wa wao kupatikana na kupata tuzo hizo. Taasisi za serikali ziko nyingi, wizara zipo nyingi. Imekuwaje Malkia wa Nguvu anatoka ofisi ya Rais TAMISEMI?
Ni kwa sababu ya extraordinary work ambayo imeonekana. Kazi imefanyika na imeonekana na wananchi tumewafikia. Lakini pia ushirikiano tulionao kati ya ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Clouds umekuwa ni wa kujenga, ni wa muda mrefu. Mimi nikiwa na jambo lolote na nikiwafikishia Clouds huwa wanalibeba vizuri sana.
Ili kuweza kufanikiwa kupiga hatua lazima kuna vikwazo. Vipi ambavyo ulivipitia vilikupa shida na ukaweza kukabiliana navyo?
Kuwa afisa habari haikuwa kazi ya maana sana. Ilikuwa ni kazi tu unaonekana unahitajika pale mtu tena anataka tu uje kuripoti kitu kile. Kwa hiyo haikuwa kazi ya kujivunia. Ulikuwa unafanya tu kwa sababu ndio ajira ulioajiriwa nayo. Kwa hiyo mpaka kuigeuza ile kazi ambayo ilikuwa inaonekana ya kawaida kuwa ya thamani, inahitaji ubunifu, inahitaji kujituma, inahitaji kujitoa, inahitaji uadilifu. Ukitupa kazi yako haturipoti, tunaenda zaidi ya kuripoti, lakini tunaelimisha jamii, lakini tutatoa update ya kile kitu ambacho aidha ulituita kwenye ufunguzi wake au kwenye uzinduzi. Kwa hiyo tutakuwa na mwendelezo wa ile kitu mpaka mwananchi ataelewa kwamba mwanzo ule sasa hivi umefikia hapa, uko katikati ama uko mwisho. Kwa hiyo kikwazo kikubwa ilikuwa ni hicho. Thamani ilikuwa ni ndogo sana. Lakini kwa sasa kwa kweli najivunia. Thamani yetu ni kubwa, tunatambulika, tunathaminika na hakuna kazi inayoweza kufanyika sisi tukaachwa nyuma. Yaani tuko bega kwa bega kwa shughuli zote za kiserikali zinazofanywa ofisini.
Nilipigiwa simu siku ya Alhamisi, tuseme Alhamisi nilipigiwa simu wakaniambia kwamba wamepata na taarifa zangu za kuhusiana na nafasi yangu ya ushawishi kanda ya kati kufuatia tamasha la walimu wanawake ambalo huwa tunaliandaa au wanaliandaa kila mwaka. Kwa hiyo wakaniomba kwamba waje sehemu yangu ya kazi, yani ikimaanisha kama shuleni ninapofundisha, waje kwa ajili ya kunifanyia interview na waweze pia kujua hasa nini hilo tamasha ni kitu gani na lina lengo gani. Kwa hiyo mimi kwangu walikuja nikijua kwamba lengo lao ni kupata tu nani taarifa kuhusiana na Teachers Gala na malengo yake basi. Kwa hiyo baada ya kupata kufanya interview wakanioji darasani ninavyofundisha nini, basi wakanipa, baada hapo wakanipa mwaliko wa kuja kwenye hii event inayoendelea kufanyika muda huu.
Ni mwalimu wa kada ipi? Ni msingi au sekondari?
Mimi ni mwalimu wa sekondari.
Okay.
Yeah.
Unastahili kuwa malkia wa nguvu mwenye ushawishi kanda ya kati?
Nastahili kwa kiasi fulani. Nastahili kwa kiasi fulani, naweza nikasema kulingana na kazi ninayofanya, lakini kama nilivyoongea, hii ni favor, Mungu ameamua kunipa favor. Hii ni neema tu kutoka kwa Mungu. Mimi naamini kwenye hilo zaidi.
Malkia Nguvu leo nimepata kwa kupitia Clouds Media Group. Waliniona kwa kufika chuoni kwangu. Mimi na chuo kinaitwa Victory in Faith. Chuo cha Victory in Faith kilianza kwa kuuza maji. Nilianza kwa kuuza maji ya msamvu pale ya kufunga ya 50.
Kwa hiyo nilikuwa nina ndoto ya kufungua chuo kikubwa kwa ajili ya kusaidia mabinti ambao ni droppers, ambao utakuta mtu anaishia darasa la 7 kama amefeli, serikali haimwangalii tena. Anaishia form 2 kama amefeli, serikali haimwangalii tena. Anaishia form 4 amefeli, serikali haimwangalii tena. Kwa hiyo mimi nikajikita kwa ajili ya kuangalia wale mabinti ambao wanakuwa wameachwa na serikali. Serikali imemwacha kwa kuwapa elimu ujuzi. Kwa mfano nikimpa kozi ya ushonaji, nikiamini kwamba akijifunza kushona, mwisho wa siku naye ataweza kujiajiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaja na elimu ujuzi.